Kuna umuhimu gani mwanaume kwenda sokoni na kurudi sokoni kumpikia mke wake? Au ni lazima mke yeye ndo afanye hizo, kwenda sokoni, apike, afue, afanye kila kitu kwenye mahusiano hasa, sio tu dini ya Kiislamu, in general?
Hiyo sasa ipo katika mapenzi na makubaliano. Ni jambo jema kama mke anapenda mumewe amwendee sokoni na ampikie kama anaweza. Wengine hatuwezi kupika, wengine tunajua tu kuchemsha chai, changamoto kuingia jikoni na kupika, lakini kama anaweza siku moja moja, ni jambo ambalo linaogesha mapenzi, si kumpikia tu, hata kumuogesha.
Okay.
Yani siku moja unaweza ukarudi nyumbani, mke wangu leo usipike, usioge, kaa pale, angalia TV, vyote nitafanya mimi mumeo. Ni jambo ambalo linanogesha mapenzi. Unaingia jikoni, unampikia, baada ya kumpikia ukamlisha, ukishamlisha ukamuogesha. Ni jambo ambalo linanogesha mapenzi. Kwa hiyo ni jambo jema,
Kwa kuogesha kwenye dini ya Kiislamu, mwanaume kumwogesha mwanamke ni sawa kabisa.
haina shida.
Okay.
Haina mke kumuogesha mume na mume kumuogesha mke,
Mume kumwogesha mke.
mume kumuogesha mke, jambo safi sana,
Mume kumpikia mke.
jambo zuri.
Lavidavi.